Ni kitu gani cha thamani ambacho unakiona ni kikubwa mpaka leo ambacho ulishawahi kukichukua cha sponsor?
Nyumba, magari matatu ya ndugu zangu pia na nyumba. Unajua mipango mipangoni. Bwana wewe.
Mipango mipango ni
Mi mtu wa mipango sana.
yupi sasa, wa Tanzania au wa kule nje?
Yes, wa Kitanzania na kuwa kuna vitu anielewi. Let's say uwezi ukanipeleka beach ukanivaisha suti, jeans na mkanda. Mimi nitaenda na bikini, right? Yeah, nikikwambia ununulie hapa Dolce & Gabbana bikini milioni 5 utanunua? Lazima utanipa Kiswahili. So unanijaji nini? I don't like judgmental people.
Ukagombana na mtu ukamtishia kwa kumtolea bastora, lakini baadaye kuna vurugu ambazo ulileta. Nataka kujua ni kweli hiyo story, lakini pia mguu wa kuku kweli unao?
All in all, nilimfuata mlengwa nikamwomba radhi kwa jinsi ninavyoweza mimi kumwomba radhi, kwa sababu nilihisi kama yeye amekosea, lakini pia kwenye pombe kunakuwa kuna mambo mengi sana.
Nataka kujua ile sentence alichokiimba Harmonize na ule ujumbe ni kweli umekulenga direct?
Anajua pa kunipata mara kibao, hata jana, hata jana.
Hata jana ilikuwaje?
Ila naona hivi nilivyo niko safi. Wewe hujanipenda hivi nilivyo?
Ilo swali gumu.
Sasa kwa hiyo hapo inamaanisha umependa muonekano wangu. Kwa kama kuna vya kununua wakanunue, mimi I'm good.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, shukrani kwa wewe ambaye umeendelea kusiz na Jicho la Uswazi kupitia Instagram account ya Jicho la Uswazi, lakini pia YouTube channel ya Jicho la Uswazi, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu zile harakati zote ambazo zinaendelea mjini, zile zote ambazo zinahusu entertainment tunakuwa tunazigusa kwa karibu sana. Leo bwana, kwa mara nyingine tena, sio mara ya kwanza ambayo tumepiga story na dada yetu wa kuitwa Nicole. Ukimzungumzia Nicole unamzungumzia Bedroom, unamzungumzia Uno, moja kati ya mwanadada ambaye amepata nafasi ya kuonekana kwenye chupa za mtu mzima Harmonize. Lakini this time bwana, kuna chupa ya Harmonize inaitwa Jeshi. Mle ndani tumeambiwa siku hizi dada zetu wananunua shepu, we tafuta sarari. Sijui kuna nini, tutajua huko mbeleni. Nicole, mambo fresh?
Mambo poa. Yeah, I'm good.
Mwezi wa 8 huu wa mwaka 2020, mipango, plani, maisha ya Nicole yanakwendaje?
Maisha yangu yanakwenda vizuri sana, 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 sana.
Sana sana.
Too much.
Nicole ni mtu wa kusafiri safiri, na hapa katikati tulikuwa na corona season. Haijakuathiri kwenye michakato yako Nicole?
Corona imemwathiri kila mtu, lakini hata kwa kuangalia tu unaona kila siku I'm becoming more great, nazidi tu kupanda juu, sishuki. Haijaniteteresha, kwangu haina madhara makubwa. Ndio maana niko hapa zaidi ya miezi 7 sasa tangu ianze, na sijaona tofauti yoyote. I'm still living, I'm still balling, I'm still
Nicole ni mtu wa kusafiri safiri sana. Tokea corona ilivyoanza mpaka sasa hivi haujasafiri, na una plan zozote labda za kusafiri hivi karibuni, yani kutoka nje ya Tanzania?
Napenda kusafiri. Haijasababisha nijisikie tofauti. Nimemiss two trips, nimemiss different beaches, nimemiss views, nimemiss shopping ndo kikubwa. Yeah.
Shopping ndo kikubwa.
Kikubwa shopping, kikubwa iko.
Ukiwa Tanzania huwa unafanya shopping. Tofauti ya shopping unazofanyaga Tanzania na ukiwa nje ya Tanzania ni ipi?
Nikiwa Tanzania sifanyi shopping. Huwa mara moja moja naweza ona kitu nimekipenda na nakichukua, naagiza kutoka kwenye boutique ama, ila sijawahi kuchange wardrobe Tanzania wala kufanya shopping yoyote hapa.
Unahisi kwa nini huwezi kufanya shopping Tanzania?
Naweza, lakini kuna taste ya vitu ambavyo nimezoea siwezi kupata nchini kwetu.
Kwa maana Nicole ni mrembo ambaye hatuwezi tukamwona Kariakoo hata siku moja.
Au unaweza ukanikuta, sababu mimi naweza kwenda mahali popote nikiamua, ila huwezi ukanikuta sana nje mara nyingi. Mara nyingi nakaa ndani.
Kuna story nyingi sana kuhusu Nicole anapokwenda nje ya Tanzania kwamba bwana masponsor madanga ndio yanafuatwa kule. Hii story ni ya kweli Nicole?
Sijui, lakini mi nachojua nikisafiri mara nyingi najisponsor trips zangu kwa sababu I can afford it.
Sponsor.
Najisponsor mwenyewe. Sasa akitokea sponsor yoyote on the way, mara nyingi kubali wito, kataa tendo. Ama
Akipokea sponsor akitokea anakaribishwa.
ya pia haimaanishi kwamba atanitawala mimi kimwili. Mi mpaka hapa nilipo manake nimeruka mishale mingi sana, meaning I know what to do. Lakini sponsor kama akitokea mi nikitaka kusponsor utakataa? Utakataa?
Ukatai.
Utakataa? Wewe utakataa?
Ukatai. Usikatai.
Ni vibaya kukataa vitu vingine kama msaada.
Ushawahi kutumia mali yoyote au fedha ya sponsor afu akawa hajafanikiwa kile alichokitaka kwako?
Mara kibao hata jana.
Hata jana.
Hata jana.
Ilikuwaje?
Amna, si mtu anatokea tu.
Yaani kitu gani alikupa huyo mtu?
Alinipa pesa.
Pesa kama shilingi ngapi?
Siwezi kuambia, ila pesa ambayo kawaida mtu akiifanyia kazi inamchukua miezi kadhaa kuipata, lakini hakupata kitu na nimekuwa niki come on.
Na style ya masponsor wamekuwa wakija, yani unachukua unapita kushoto.
Mimi nahofia ugomvi. Sipendi kugombana, sipendi kutoelewana, napenda sana peace. Kwa hiyo ukinipa kitu chako una hakika kwamba kimetoka moyoni mwako, hunidai. Yeah, well, if you want to sponsor me, that's upon you. Hunidai. Sidaiwi.
Umenipa mwenyewe.
Nimeiba. No.
Ni kitu gani cha thamani ambacho unakiona ni kikubwa mpaka leo ambacho ulishawahi kukichukua cha sponsor?
Nyumba, magari matatu ya ndugu zangu pia na nyumba.
Nyumba, magari matatu ambayo yapo na ndugu zako vimetoka kwa sponsor.
Sasa hapo naomba usinikoti vibaya, na tabia ya kupiga. Yaani nyumba nilipewa na sponsor, nikajengewa. Mamangu ana nyumba yake, kakaangu ana nyumba yake, wadogo zangu wako sehemu salama. Hiyo inakuwa ni vitu extra tu. Umeelewa? Yeah.
Na magari yale pia ni vitu extra.
Vitu extra, yeah. Mi hata baskeli naweza kutembelea, gari luxury tu.
Sawa, na sponsor yule bado tunaye au pia alishapita kushoto?
Mimi nina tabia moja. Mtu akiwa na mimi kunikata 100% huwa ni ngumu. So hiyo ni manners nzuri ya kuweka undugu wa muda mrefu. Ukiwa jamani huyu nzi Sorry. Yeah, I'm so free, sorry. Ukiwa mtu na mimi tuna ujirani hata urafiki, kukatika 100% ngumu. Huwa sipendi kuachilia vitu kijinga jinga.
Ushawahi kuwa na mtu kwenye mahusiano ambaye aidha awe ni sponsor au sio sponsor, lakini ulikuwa na mahusiano naye alafu ikafika time yeye ndo akawa hana time na wewe, akakuacha kwamba Nicole bwana, wewe jua zako bwana. Ishawahi kutokea?
Ishawahi. Sasa yule hakuwa sponsor. Mimi nilikuwa nimempenda sana, nilikuwa mdogo mdogo. Unajua maisha tunajifunza. Kwa niliyoyapitia siwezi kuingia kwenye mkenge ule ule ambao nimeupata niurudie tena. Mimi najua challenges za maisha, najua kutafuta maisha. Kwa I don't play. Kama mtu unakuwa na mimi, mara nyingi boyfriend wangu atakuwa sponsor wangu, unless nimpende mwenyewe, na huyo ana uwezo wa kuniacha, kwa sababu mimi nimempenda. Pia sikubali kumpenda mtu ambaye hajanipenda. That's crazy. Yeah, you love where you loved. Ama?
Kwa hiyo sasa hivi yule ambaye ni mnyonge mnyonge tu hana nafasi kwa Nicole.
Unasema?
Yaani yule mnyonge mnyonge tu kwamba hana hata kibunda nini, atakuwa hana nafasi kwa Nicole.
Yeah, inatokea maishani, unampenda mtu asiye na pesa nyingi kuliko watu wengine ambao wanakuhitaji ama ulishawahi kuwa nao. Inatokea unampenda kwa moyo tu. Nishafanya hivyo. Yeah.
Sawa, napita sana kwenye Instagram yako Nicole, nakutana sana na comments na likes za posti zako ni nyingi sana. Hivi ushawahi kupata sponsor kupitia Instagram account yako?
Yeah.
Ilikuwa ni lini, muda au hivi karibuni?
Kila siku masponsor wapo through my Instagram. Kwa statistics ndogo tu unaweza ukafikiria kwa messages za DM nazozipata ni nyingi. Lakini siwezi kukubali kusoma kila DM. Nasoma ambazo naona hapa kuna potential.
Jamani,
Unaona kabisa kwamba hapa penyewe.
chache sana. Napenda kuignore vitikitiki. Vitikitiki vingi vinakuwaga vitiki tu, hamna kitu. Yes.
Kwa hiyo unaichungulia kwanza hii account kwamba imeshiba.
I take my time. Hata miezi. Yeah. Unajua mipango mipangoni. Bwana wewe.
Mipango mipangoni.
Mi mtu wa mipango sana. Mi ni mtu ambaye naangalia sana mbele yangu. Nina majukumu mengi. Napenda kujilinda kwanza, afya yangu, well-being yangu kwanza, it comes first. Alafu ndo mambo mengine yanaendelea. Kwa naangalia michongo. Hapa nitapoteza muda ama vipi, you know.
Cha kwanza ambacho ulikiangalia kwa huyo sponsor ambaye alikuja DM ni kipi ambacho ukagundua kwamba huyu atanifaa?
Kwani mimi nimesema nimepata sponsors huko? Sponsor wapo tu. Kama nilivyokuambia. Wewe mwenyewe hapo unaweza ukawa sponsor wangu, it just happens. Kwa hiyo akitokea mimi huwa naangalia anawatreat vipi familia yake, marafiki zake. Ni mtu wa show off sana. Watu wengi ambao wana show off sana, wengi wao ndio hawana chochote. Believe me. Yeah. Kuna wale watu very low key. I love low key. Low key people wana mawazo mazuri ya maendeleo sana. Mimi sipendi kupoteza muda wangu. Yeah.
Kwa sababu wewe mwenyewe mwanaharakati.
Mi mwanaharakati. Unaonaje?
Naona pia.
Nisingekuwa mwanaharakati ningekuwa naishi kwa ndoto. Mimi napenda nikiota kitu nihakikishe by fire, oh Lord, by fire by force. It's okay. Repeat after me. By fire, by force.
By force.
Yes.
Lazima itokee. Nicole, nataka kujua kwenye maisha yako mpaka sasa hivi, kwenye watu ambao umekuwa na relation nao, ushawahi kuwa na relation na mtu hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ukawa na relation na mtu ambaye sio Mtanzania pia?
Yeah, nimewahi kuwa na mahusiano na Mtanzania low key kabisa, hapendi mambo mengi, kijana mstaarabu tu. Nikawa naye mwaka hivi. Yani we are on and off, lakini sasa hivi naona imekuwa off kabisa. Pia na nje, yes, mahusiano yangu ya muda mrefu sana ni ya mtu ambaye si Mtanzania.
Tofauti ya Watanzania na nje ya Tanzania kwenye upande wa kukea mahusiano, lakini pia kwenye upande mzima wa maisha, ipoje kwenye maisha ambayo umeyapitia?
Exposure. Exposure ni kitu kingine sana. Kudate na mtu ambaye ana exposure ya mambo mengi, maisha tofauti. Pia kudate na mtu ambaye ame-experience maisha yote ya shida na ya raha ni rahisi zaidi kuliko kudate na mtu ambaye yeye ana experience maisha fulani ya aina moja, labda ya chini sana, ya juu sana, ya kati sana. It's very hard.
Yupi sasa, wa Tanzania au wa kule nje?
Obvious wa Kitanzania na kuwa kuna vitu anielewi. Let's say huwezi ukanipeleka beach ukanivaisha suti, jeans na mkanda, mimi nitaenda na bikini, right? Anaweza siafiki sana hiyo, lakini ukidate na mtu wa nje, ndio maana unaona watu wengi, let's assume wachache tu, Beyonce, watu ambao wapo kwenye ndoa zao bado wanakuwa na bikinis most of the time, wanapost bikini. Nicole nikipost bikini, huyu anajiuza. Kwa hiyo wale wanajiuza, is exposure, lack of exposure.
Tatizo hilo.
Tatizo kubwa sana, ndio maana sipendi kujichanganya na watu ambao watanipa stress za maisha. Mimi sipendi negativity. Negativity hapana.
Sijawahi kukuona kabisa pia ukiwa hata karibu na watu ambao ni maarufu wa kike Tanzania. Hupendi pia ushikaji nao?
Sijazoeana nao. Mimi ni mtu ambaye kidogo ninapenda privacy. Napenda kukaa ndani. Pia ukinikuta na mtu haimaanishi ni marafiki. Huwezi kunikuta kwenye bunch of friends leo, kesho, kesho kutwa. Mi sio mtu wa marafiki.
Kuna aina ya posti ambazo Nicole umekuwa ukiziposti kwenye Instagram yako. Comment zimekuwa ni nyingi ambazo watu wanauliza, huyu hana familia, huyu hana ndugu, huyu na vipi? Nadhani unakutana nazo hizo comment. Unapopost kitu afu ukaona watu wana judge sana kuhusu familia yako na watu wako wa karibu wanaonaje kile unachokifanya, huwa unaichukuliaje?
Post kama ipi sasa?
Ile post maybe umeposti picha alafu uko na bikini au upo tu na nguo yoyote ya wazi.
Ndio hicho lack of exposure.
Usinipeleke swimming pool niogelee na jinsi. You take me to a swimming pool, nitaogelea na bikini. So watu wanavyokujudge. Tena ngoja nikupe somo wewe mwenyewe. What's your name again?
Isco.
Isco. Usipende sana kuishi ukitegemea mtu fulani atasema nini. Wengi hawafanikiwi kwa sababu hiyo. If you want to go to the beach, umevaa bikini, go take a picture, post it, put it anywhere you want to put it. Anayekujaji ni yeye, hakulipii bili, hajakununulia hiyo bikini, na probably hata hela ya kununulia hiyo bikini ataiwazia sana kutoa. Yeah, nikikwambia ununulie hapa Dolce and Gabbana bikini milioni 5 utanunua, lazima utanipa Kiswahili. So unanijaji nini? I don't like judgmental people.
Sawa, tumalize hapo kwenye mahusiano ili tuzungumzie vitu vingine. Nicole, kwenye upande wa mahusiano ya kimapenzi, sponsor sasa. Je, yupo kwa sasa hivi ambaye ameshikilia mwenyewe?
Ni kufeli kiwanamke kuishi 100% bila mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia ukipata emergency. Ni kufeli kiwanamke kukaa bila mtu ambaye anaweza ukamwita kwa lugha nyingine sponsor. Mi huwezi ukanikuta mahali bila sponsor. Yaani ukiona nakupigia simu ujue vocha nusu imetoka kwangu, nusu kuna sponsor. Na sponsor haimaanishi mtu anayekutumia kimapenzi tu. Sponsor inaweza ikamaanisha mtu ambaye anaweza akakupa msaada ukiwa na emergency. Mi sio mwanamke wa kufeli.
Nicole, kupitia kwenye Instagram bwana, na zile comment ambazo zinapitaga kwa wadau, inasemekana kwamba Nicole ni mrembo mmoja expensive sana, na inasemekana kwamba maslahi wengi wa mjini inawezekana wanamiliki vindinga vidogo vidogo vya EST vinini, lakini kuna vitu hawezi kumiliki. Lakini Nicole bwana, nasikia akaonekana akiwa na moto, akiwa na mguu wa kuku. Ni kweli Nicole una mguu wa kuku?
Mguu wa kuku ni nini?
Mguu wa kuku yani bastora.
Uliza unachotaka kuuliza.
Yani nilipita nikakutana na, nadhani ni comment au ni mbea yule alipost kwamba kuna vurugu ilitokea Element Club, wewe ukagombana na mtu ukamtishia kwa kumtolea bastora, lakini baadaye kuna vurugu ambazo ulileta. Nataka kujua ni kweli hiyo story, lakini pia mguu wa kuku kweli unao?
Sawa. Sasa mimi unaponiona ni mtu gentle sana. Sipendi ugomvi mara nyingi kwa sababu nina hasira sana. Kwa hiyo kuwa mpole haimaanishi ni mjinga. All in all, nilimfuata mlengwa, nikamwomba radhi kwa jinsi ninavyoweza mimi kumwomba radhi, kwa sababu nilihisi kama yeye amekosea. Lakini pia kwenye pombe kunakuwa kuna mambo mengi sana. Hata Biblia imeandika usinywe sana. That's it.
Ilikuwa ni pombe.
Mi huwa silewi sana. Ilikuwa labda tuseme nilimfuata mlengwa nikaomba radhi, msamaha. Another question?
Tukiachana na hilo tukio kwamba ni la kweli, sasa tumejua ni la kweli. Je, ule mguu wa kuku nao ni kweli Nicole anaumiliki?
Me, I didn't say a word. Do you have another question? Maybe a nice one.
Tuendelee na mengine.
Tafadhali.
Sawa Nicole, tumeona umekuwa ukishiriki mara kadhaa kwenye project za Harmonize, kutokea Uno, Bedroom, kafanya project kubwa sana, lakini this time Harmo yuko na project inaitwa Jeshi. Hukushiriki kwa ukubwa, lakini kwa namna nyingine nasema umeshiriki kwa sababu kwenye ile project kuna line Harmonize anasema dada yangu siku hizi shepu ananunua, we tafuta sarari. Lakini kwenye video ukiangalia kuna mtu ameshika simu, lakini ile simu inaonekana picha ya Nicole na shepu yake moja fulani hivi, ile ambayo wanasemaga kivutio cha Afrika. Nataka kujua ile sentence alichokiimba Harmonize na ule ujumbe ni kweli umekulenga direct?
Nadhani alimaanisha haswa kwenye kutafuta salari hapo. Labda ndio picha yangu ikatokea labda kwenye kutafuta salari. Niliangalia tu haraka haraka, sijawahi kukaa chini nikaangalia wimbo vizuri. Ila huwa namsupport sana. Mi sina team. Mimi I'm a good supporter wa good music. Kwa hiyo labda alimaanisha kwenye tafuta sarali ndio kapicha kakatokea au kalitokea.
Mi sentence nilivyoielewa, amesema dada yangu siku hizi shepu ananunua, we tafuta salari na ukizikosa pia shukuru.
Oh.
Yani kwamba kuna wadada wengi wa mjini sasa hivi wanakalia urembo, kwamba anatamani awe kama Nicole, lakini hahaso kutafuta hela.
Bwana, Yes, it's possible kununua. Mimi ningekuwa na pesa ningeenda kununua, maana nasikia kuna gharama, ila naona hivi nilivyo niko safi. Wewe hujanipenda hivi nilivyo?
Hilo swali gumu.
Sasa kwa hiyo hapo inamaanisha umependa muonekano wangu. Kwa kama kuna vya kununua wakanunue, mimi I'm good.
Hizi stories zimekuwa zikijirudia rudia pia za kuhusishwa Nicole na shape yake kwamba mara itakuwa ya kununua pia itakuwa ni, zimekuwa zikiongelewa sana pia. Unavyozisikia unazichukuliaje? Lakini pia watu wanaenda mbali, nimeona pia wadaku wa Mbeya wale wanapostigi TBT zako, picha ambazo zinaonekana kama hauko ambavyo uko sasa hivi
No, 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 no. Hiyo TBT unayosemea wewe sio mimi.
kabisa.
Cha kwanza. Cha pili, kama wanadhani vya kununua wakanunue wao. Unajua watu rahisi sana kuongea vibaya hata kama mtu kapenda kitu. Pia wanawake tuna ile kutosifiana. Fulani kapendeza ni ngumu sana kumsifia. That's jealousy. You understand me? Na watu wenye jealousy mara nyingi sana wanakuwa wale wako chini yako. Mimi I don't care about judgmental people. Nahisigi kama they are my fans. Huwa nahisi kama they wish to be me but they cannot. Kwa hiyo sijali sana mtu ananiwazia nini, as long as I look good, they see. Kama ningekuwa sijapendeza, trust me, wasingeniongelea. Yeah?
Kwenye hawa watu wanaokuongelea ni kitu gani ambacho huwa hupendi au comment aina gani ambayo huwa unakutana nazo Instagram yako alafu huzipendi?
Kwa kweli hamna ambao huwa inanisumbua, nimejisikia unyonge moyoni, hakuna. Mimi nishakwepa mishale kibao na kukumbusha tena. Nianze kuwaza juu ya comment na kati ninawaza nipate faster faster leo leo hapa milioni 10 ya haraka haraka. Are you serious? Wewe.
Lakini naonaga Nicole pia mwepesi sana wa kujibu, akiona tu comment pap amereply.
Yani huwa siweki kitu moyoni.
Una mtu unammaliza fast.
Pia nina tabia ya kumtrack mtu, kwa hiyo mimi na hasira ya so afu napiga piga sana. Kwa sipendi tu ifike tupigane, mtu aniongelee maneno mabaya au wanao comment wakutana na mimi siku waniambia usoni. Mwanaume, mwanamke waniambia usoni, hapo nitakujibu kivingine. Yeah.
Kwenye kupiga piga kwako watu na kupigana, ushawahi kumpiga mwanaume?
Nimewahi kumpiga mimi mwembamba mwembamba hivi, ila I'm so energetic. I am je suis très energetique. Sasa hivi yani kwanza Kifaransa, tuwe kwanza sitaki tena interview. Twende Kifaransa.
Twende Kifaransa. Basi nataka uongee sasa na wale ambao wanakuangalia kwamba bwana, mimi zile comment zenu na chochote kile mnachokiongea mimi haki ni umi hata kidogo, waambie sasa kwa Kifaransa.
Sasa niamini mimi hao ambao wana comment vitu vibaya kwenye picha zangu, hata Kiingereza mara nyingi huwa ni ngumu kuongea. Kiswahili chenye huenda kinawasumbua. Talk about French? No. Utawachanganya tu, bado itaisha.
Hata kuwagusa tu kidogo wakajua wenyewe.
Bado itaisha. Bado lao litakata.
Sawa. Nicole, tumepiga story sana dadangu, sikuchoshe, tumalizie malizie. Kuna time ambayo tulifanya interview, nadhani pia tulizungumzia uhusiano wako wa kuwa karibu na Harmonize, lakini pia tukazungumzia kwamba kama imekuwa inaleta leta shida hivi kwenye mahusiano ya Hamo, kwamba kuna kawivuivu ambako kalikuwa kanatokea kwenye mahusiano yake. Tunataka kujua ilishia pale ambapo tulizungumza, kuwahi kutokea kitu tena, au pia bibia bado ana wasiwasi?
Mimi na yeye ni marafiki. Uhusiano wetu wowote wa kirafiki hauwezi ukakata. Niliwahi kukukumbusha mimi mtu akiwa jirani na mimi, kukata mahusiano yetu yakawa zero kabisa huwaga ni nadra sana. Kwa hiyo we still talk. Kuna project nyingi ambazo tunaweza kufanya hapo baadaye ama hivi karibuni ama sasa hivi. Kwa hiyo kwa swala la mahusiano yake mengine huko mimi huwa siyaingilii sana kwa sababu mimi am crazy. Sitapenda mtu mwingine. Niache bwana.
Sawa, tupamalizie hapo hapo. Je, Sala mwenyewe pia kwenye kukutafuta tafuta siku hizi hakutafuta tafuti tena kwenye njia nyingi?
Umekosa cha kuniuliza cha kwanza, cha pili anajua pa kunipata. Cha tatu ukiniuliza swali lingine
Yaani yale ya kila siku maisha ya Nicole ile kwamba tukujua kwamba Nicole leo je, yeah, Hamo, yeah, Nicole Hamo movement zao zinaendaje?
mimi nitajuaje wao wapo huko? Nitajua.
Yeye sasa kwenye kufuatilia wewe.
Niache bana. I don't know. I don't know, ila nikuhakikishie kwamba mimi pia ni jeshi la mtu mmoja. One man army as you're seeing me. Kwa hiyo yani yente yente. Anyway, kwa Kiswahili same.
Umekuwa Mswahili sana kwa sababu kuna kipindi pia naona eti ukisimama nchale, ukikaa nchale, ukiinama nchale, nikasema Nicole kaanza lini kuwa Makonde?
Any other question?
Nicole, nasemaje? Sasa hivi umekuwa Mswahili sana, hata hizo kasimama nchale kakaa Mswahili.
Maneno.
Je, maneno
Yeah, housemates wangu wanakuwa na maneno sana.
kwenye kukua kwako ushawahi kuishi maisha ya Kiswahili? Yaani ukawa Uswahilini
No, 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 no. No, no. Sijawahi, lakini mimi ni Mswahili wa Kitanzania.
ila hujawahi kuishi Kiswahili.
Hapana, sijawahi kujichanganya maneno mengi. No, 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 no. Sio lifestyle yangu, pia sitakuja kuweza.
Uswahili wa Waswahili ambao huwa unauonaga na huupendi ni upi?
Si huo kufuatiliana, mtu akikuzidi kitu fulani unapata chuki, kutopenda mafanikio ya mwenzio, kuongea too much, mambo yasiyokuhusu kufuatilia, all that.
Sawa, cha mwisho, yule ambaye anamhitaji Nicole afanye naye chupa kama Vixen, yule ambaye amemuona kwa hamu anatamani, milango ipo wazi.
Mimi sio video vixen. Huwa na
Lakini mtu tu amependa sio ulichokifanya kwa hamu, naye anatamani pia afanye na wewe.
sitaki kwanza. Maana damu yangu ya kunguni. Tukifanya project watasema hivyo. Tukifanya hivi watasema hivi. Na wewe ufanye uondoke, maana mkeo, girlfriend wako anaweza akasema hivi.
Yaani mimi pia naweza kusema hivi.
Kwa ufanye uende.
Sawa dadangu, nakushukuru kwa time yako, lakini pia nikutakie kila la heri kwenye mapambano yako maana lakini sasa hivi tunalima lini sasa? Sasa hivi tunalima nini?
Bado kilimo kiko pale pale. Mimi siingii shambani. Mimi na provide materials. Na provide kila kitu ambacho kinastahiki kuwepo shambani. Kilimo kipo, mambo yangu hayaja stop. Yani kama unavyoona.
Tunavuna. Mazao gani sasa hivi umewekeza shambani?
Maswali mengi sana hayo. Ukitaka labda kuwa mfanyabiashara kwangu unifuate. Hivi unaniuliza uliza unipi hela, mimi nishakwambia kama unipi hela haina maana sana kwangu.
Tunawaza milioni 10.
10,000 ndogo sana, don't say that again. Usirudie tena kauli hiyo.
Tuanzie milioni 50 hivi 100.
Yaani nakwambia hapa maswali yako yanazidi kipimo. Unanipa hela?
Sasa nitaiweza wapi? Maana nasikia
Sitaki interview ingine as much as silipwi. Yaani kama unilipi, you just leave me alone.
sawa, tumemaliza.
Asante.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.